Jamani papa papa pa paka la Muhimbili papa pa papa pa paka la Muhimbili sema pa.
Sasa mwanamke mwenzangu, kuliko kuvuliwa vuliwa nguo, mimi nipo tayari kukusaidia.
Okay. Sasa wewe unataka kunisaidia kwa bei gani?
Aka ila yoyote utakayoniambia wewe, mimi nitakubali. Mimi nimeamua kusaidia tu kama mwanamke mwenzangu.
Yaani inatakiwa wewe useme nitakusaidia kwa kiasi kadhaa, nitakusaidia kwa 200,000, nitakusaidia kwa 300,000, ili unapotaja hiyo nini unayotaka wewe, mimi nikwambie hiyo nashindwa au hii naiweza.
Oh. Haya, basi mimi nitakusaidia kwa 100,000.
Kwa hiyo 100,000 tunaondoka hapa sasa hivi naenda kukupa. Tumekubaliana?
Wacha wewe. Haya, nasubiri na kusubiri.
Basi sawa, ngoja mimi nifunge alafu.
Haya.
Tena maisha yanakuwa unajua. Unajua sitakijua. Kamatwa vipi? Kama naliona dubwi. Dalila dalila. Haki ya Mungu we. Mie wacha nilile. Wacha nilile, ni wacheni nilile. Wacha nilile hili dubwi nilile. Wacha nilile nilidubwi nilile. Wacha nilile hili dubwi nilile. Wacha nilile hili dubwi nilile.
Vipi mwenzetu?
Ndugu yangu ndani hamna hata hela.
Makubwa. Ehe, kwa hiyo sasa inakuwaje?
Kiukweli nimechanganyikiwa.
Wacha nilile hili dubwi nilile. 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 Wacha nilile hili dubwi nilile.
Halili shombo wala yokoti majalalani, lapenda gezo kula vya kishua. Akatoe vyombo kiona lapita pita jikoni, halina mchezo paka la pakua. Mwenyewe anajita kilaka, sifake kubwa ye ni utapeli, na yuko fasta chekesha poi kikazi kweli, na kizipata shangwe vurugwa na tamambo yote ya ukuadi na umbea ndo mishe zake. Ni mtu wa kugombanisha vitu vingine, ili mradi anaongea kwa
Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Ninapoikaga hamna hata mia. Hata sijui nifanyeje.
Vipi? Habari.
Salama.
Kwema.
Mume wangu, humu ndani nilikuwa nimeweka hela na hiyo hela ni ya vikoba. Sasa huyu dada nimekuja naye hapo nimpe hiyo hela yake, nakuta ndani hamna hata mia. Yaani nilipoweka nimeangalia nini tafuta huko ndani hamna hata mia.
Niliwahi kujua mapema sana litatokea kitu kama hiki. Mdogo wako ana tabia ya mkono. Na toka siku ya kwanza anaingia tu hapa, nilipomwangalia nikasema huyu mjanja mjanja na kauwizi wizi mkono mkono. Mdogo wako ana tabia ya mkono. Mdogo wako kwa kupiga tukio. Umeona? Na siku zote mimi nakaa na asali naomba. Mungu aepushe hiki kikombe, yani isije kuwa hiyo tabia ni ya ukoo wenu, yani hata wewe una mkono. Mimi nilivyomuona mdogo wako nikaanza kuingia na mashaka na wewe. Nani, yani unaweza kukuta hiyo hela umejibia. Yaani umejibia kabisa. Yaani kama kweli hii tabia haipo kwenye ukoo wenu, mimi sijui. Kuwa makini sana na mdogo wako. Nakwambia mke wangu, kuwa makini sana na mdogo wako. Mimi nalimaliza la huyu. Anadai shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Mimi nampa 100,000. Ila kuwa makini na mdogo wako.
Kweli mama?
Sasa sawa. Mimi sipo. Kwa mfano ingekuwa niko humu wewe ungemhisi nani? Ungenihisi mimi? Ndio maana nakwambia kuwa makini na mdogo wako. Basi panya. Kuwa makini na panya.
Haya,
Kuwa makini na panya. Maana si unajua mtu ukimtaja mdogo wako unajisikia vibaya, lakini wache sindano iingie. Hii hapa 100,000.
Haya, mimi asanteni.
mimi naondoka. Kwa elini.
Haya, pole.
Haina shida. Asante.
Haina shida, usijali.
Unasikia? Hem, jaribu kukaa na mdogo wako, usimuogope. Si unanielewa? Usimuogope mdogo wako. Mwambie. Mwambie aache wizi. Kama ana shida aombe. Kama hatuna tuambie hatuna. Kama kipo tutachukua tutampa hata kidogo.
Kuliko hivi. Wenda alikuwa na shida na shilingi 10,000 tu. Lakini ili aoneshe tukio, yani mtu tushtukie, yani amebeba zote. Kwani angeomba shilingi 10,000 tusingempa sisi?
Masaprani na elimu ndo hana.
Ongea naye.
Jamani pa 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 paka la Muhimbili pa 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 paka la Muhimbili sema pa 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 paka la Muhimbili muone pa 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 paka la Muhimbili kuna uchawi na usaliti paka la Muhimbili mapenzi ya uongo paka la Muhimbili
Sawa mume wangu. Nashukuru. Na hivi vinywele vyako?
Nisuke bwana, usininange.
Unataka tu kunichelewesha.
Unataka kwenda
Wewe unasikia hapo makelele makelele hapo kuna msiba. Tutoke twende hapo msibani.
hapo nje hapo? Nisuke, tukimaliza tunaenda. Kwanza ndo hatupiki leo au tunapika?
Twende kwanza msibani.
Ndo hatupiki sasa nyumbani, tule kwa msibani.
Haya, na hiyo kofia unaenda nayo wapi sasa?
Ah, inaitwa Kanda Bongomani style.
Sasa wewe kofia ya kike unavaa ya nini jamani, lakini na suti wapi na wapi? Mbona kama unanichekea? Yaani unajua unafanya vitu vya ajabu wewe.
Sasa Kanda Bongomani lini aliwahi kuvaa suti bila kofia?
Ah? Hebu vua bwana hilo kofia bwana.
Hebu niambie shemeji hapa.
Umependeza.
Wewe. Kwa na wewe mnajuana eh?
Isi nimemsifia kweli kapendeza.
Wewe. Umependeza nini ile kofia kama bakuli ya kombe msaada hapa, muone vile. Vua hiyo kofia bwana wewe vipi? Mbona uelewi?
Sasa ndavaje kofia wewe?
Vua bwana kofia bwana. Ah.
Ajui mambo ya kisasa hapa, ajui ni inde.
Yaani mimi ninaposema hivi, uvue hiyo kofia inakuwa na maana.
Limbisa?
Hiyo kofia ni ya kike. Kuna nile ina pochi yake, abeba na pochi babangu, beba.
Ah. Niache. Sasa kwa hiyo umekuja na pochi ili uoneshe umma kuwa hivi vitu nimebeba ni vya kike na nimevaa vitu vya kike, si ndio?
Ndio maana nilikwambia vua.
Ah, kwa hiyo sasa utaanza kunitotea mimi lipostiki, eleni zake, mwishoni unitolee na blazia, si ndio?
Kwa unatakaje? Vua hiyo kofia.
Acha ujinga huko, kwenda zako. Pumbavu shana libia.
Ni
Kwa hiyo kila mtu ajue kama amevaa kofia la kike.
Amependeza.
afu wewe. Wewe. Mnajuana eh?
Basi aishi.
Takutibwa mingumi na utajisuka mwenyewe. Wewe. Chukua na hiyo.
Halili shombo wala yokoti majalalani lapenda gezo kula vya kishua akatoe vyombo kiona lapita pita jikoni halina mchezo paka la pakua mwenyewe anajita kilaka sifa yake kubwa ye ni utapeli na yuko fasta chekesha poli kikazi kweli na kizipata shangwe vurugwa na tamambo yote ya ukuadi na umbea ndo mishe zake.
Mbona haiti?
Halo Shenazi.
Nimekupigia simu ili kukupa jibu lako.
Ndio.
Jibu lako ni kwamba bwana, mimi nimekubali kufanya kazi yako.
Ah, umekubali kwa ile hela eh?
Ndiyo. Na utanilipa kiasi cha pesa 100,000 tu na nusu. Mimi nitafanya kazi yako kwa uwaredi kabisa.
Aha. Ah, basi sawa, ngoja niongee na Lucy.
Aya, nashukuru. Aya.
Halo Lucy. Amekubali kwa 150,000 Shenazi. He, kwani kuna nini? Haya basi njoo nyumbani utanikuta. Sawa. Haya poa, haraka. Haya.
Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu. Karibu.
Habari yako kaka?
Nzuri bwana.
Kwema.
Kwema.
Bwana Kitululu. Mimi nimekuja nina shida.
Shida gani?
Shida yangu mimi, kuna sehemu kuna hela, kuna mtu anaweka hela. Nahitaji dawa ambayo kuna fedha ziko mahali zimewekwa. Sasa nataka nizichukue, mtu yote asijue au wasijue kabisa kama kuna hela zimechukuliwa. Nahitaji dawa.
Dawa ipo.
Dawa ipo. Ah?
Dawa ipo, karibu.
Eh?
Ipo dawa.
Okay.
Karibu. Karibu.
Asante.
Shogangu mimi nimekuja. Nimeona alivyonipigia simu tulikuwa tuelewani kule. Kama nije hapo nielezee vizuri tuelezane. Ameniambia ile swala la yule mtoto, yule binti. Yaani yule binti sitaki hata kusikia. Sitaki hata kumsikia kabisa. Kwa sababu yani issue ile tuliyoongea yote imevuja, iko huko mtaani. Yaani mtu kaja akanifuata pale ofisini kwangu kaniambia kila kitu. Kaongea yote. Yaani na wasiwasi hata wewe Wandindi mwenyewe anaweza kasikia hizi habari. Akashtuka kwamba tunamtega. Umeona? Yaani mambo yako vuvu, yani mpaka mwenyewe nahisi kama nishavuliwa nguo. Yaani sio nimeshavuliwa, sio ni au ndo nishavuliwa nguo.
Hizo zinaita chali mpapaso. Kofia ni muonge mimi afu wewe uvae. Pumbavu.
Imekuwaje aende akatangaze kiasi hicho?
Mama sio kwa mtu mmoja. Hili swala ni kwa watu, yani karibia watu wote. Sio siri tena.
Sasa sikiza nikwambie. Hili swala nimechukia sana kwa sababu haiwezekani sisi tuliongea kama siri na tulikuwa watu watatu tu. Ana maana gani ya kwenda kusambaza hiyo issue nje? Sisi tulitaka afanye kazi yetu ili tuweze kupata udhibitisho basi. Nataka nifanye kitu kimoja ili ajue kama tumejua. Twende tukamchambe. Twende tukamchambe, yani ni lazima ajue kwamba sisi tumejua. Haiwezekani aende akatangaze sehemu nyingine wakati sisi tumeongea kama siri.
Sawa, lakini mimi kuhusu swala la kumpa tena yule kazi sitaki. Mimi nimeshampata mtu tena, sio kwa 100,000 hiyo na nusu. Kwa 100,000 na yuko tayari kwenda kufanya kazi. Anaenda anafanya kazi yangu imeisha. Lakini yule mtoto sitaki kabisa kumsikia. Sitaki kwa sababu kuna kuelekea Wandindi anajua kabisa mimi tunamtega.
Twende kwanza tukamchambe ili ajue kwamba tumejua. Twende.
Wapenda kutangatanga hata majirani wachochoka kuni na wale wa kusema fungeni milango anakuja wanaipepesa.
Mnaangalia nini sasa? Eh? Kipi kinachowashangaza namna hiyo?
Huyu baba ana vituko huyu. Haya. Mda mwingine anatembea kama sharubaro hivi, mda anatembea kama amejisusa susa hivi, kama anakata henga. Shege sisi huko.
Na mwaga mwaga tu huko tadeki mwenyewe, nimeshachoka.
Wewe si upo au?
Ulinioa kuja kudeki humu ndani.
Halili shombo wala yokoti majalalani, lapenda gezo kula vya kishua. Akatoe vyombo kiona lapita pita jikoni, halina mchezo paka la pakua. Mwenyewe anajita kilaka, sifake kubwa yeni utapeli, na yuko fasta chekesha poli kikazi kweli, na kizipata shangwe vurugwa na tamambo yote ya ukuadi na umbea ndo mishe zake. Ni mtu wa kugombanisha vitu vingine, ili mradi anaongea kwa ajili yake.
Vingine anathibitisha kuchanganya navyovaa, utadhani anado. Niko difrani na suti zamana, kinyuka jinsi kipapa na kishuti anigo. Ni master plani na elimu ndo hana. Jamani papa papa pa paka la Muhimbili papa pa papa.
Vipi Maige?
Salama tu. Kwema.
Kwema.
Ah. Aiseme wako muda mwingine waga ni mwana comedy.
Kwani kafanyaje?
Unajua mme wako tumeshamzoea kuwa ni mtu wa masiara siara sana. Anabadilisha miendo, anafanyaje? Lakini kwa siku ya leo mimi naona kama hii ni ngeni.
Kwa nini?
Maana alivyokuja pale nyumbani anaonekana ni mtu mwenye shida. Anavyotembea ni anatembea kama vile ana jipu huko nyuma. Ameshikilia suruali hivi. Yaani labda kama kuna shida inamsumbua.
Najibu?
Yeah.
Basi sawa. Naomba nisaidie, akipita Shima hapa mwambie anikute nyumbani.
Sawa.
Ah, ya mganga. Anakupiga chale kama una ugomvi naye.
Wandende. Mume wangu, hiki si kibubu changu hiki. Ndio nini hivyo sasa? Unaenda wapi kwanza? Simama. Yaani hii jamani, lakini ndio hivi kweli?
Sasa ndo natangazia watu kwa sauti, mimi ni mume wako, hata kama nimefanya makosa mimi ni mume wako.
Sasa mimi napambana siku zote jamani, wewe unanifanyia.
Niache basi niongee na mimi kwanza, unajua unanipandishia sauti nini?
Kwani vipi? Kwani vipi?
Mimi ni mume wako.
Hata kama ndio ufanye hivi. Mbona nikosea hivyo mume wangu lakini? Eh? Yaani mimi kila siku nakazana kumsema mdogo wangu, namsema kumbe ni wewe ndio unaifanya hivi.
Shemeji unaofanya sio vizuri. Nafokewa mimi kila siku, mimi ndo naiba. Nafokewa kumbe mwizi ni wewe. Taibu uoni.
Na usmati ulionao shemeji, kweli. Mwenzako anadunduliza pesa zake kila kukicha, anadunduliza ili aweke. Mwisho wa siku aje apate pesa nyingi afanye kitu cha maana. Una enjoy huko nje na hizo pesa, kumbe pesa za mwenzio za kwenye kibubu.
Kwangu umekosa nini Wandende? Kuna kitu ambacho sikupi Wandende? Eh? Eti mume wangu sikupi kitu chochote mimi? Yaani mimi jamani, hata sijui mimi nifanyeje mimi mwenzenu jamani. Ah.
Una hata mume shoga yangu hapa. Hali yenyewe ndio hii.
Ah, brother. Samani kidogo bwana. Unajua unaonekana mwanaume mwenye heshima zake, mwenye stara yake, mwanaume ambaye una uwezo wa kufanya kazi yoyote na watu wa kusupport katika mambo yako. Lakini kwa kitendo unachomfanyia mke wako, mimi sidhani kama ni kitendo ambacho kina mantiki kwenye maisha yako. Kwa sababu mwanamke anajishughulisha na kazi ndogo ndogo, ana make pesa ili baadaye kuwasaidia nyinyi. Lakini wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kumdidimiza katika mambo yake. Hivi unafikiri kwamba sisi hatujui kama unaishi bula hapa? Umeolewa?
Hivi wewe jamaa, wewe hapo umepangishwa kama mpangaji au balozi wa nyumba kumi? Wewe mpangaji, si ndio? Sasa wewe mambo ya familia yangu, mambo ya kuchukua hela ya mke wangu wewe inakuhusu nini? Eh? Acha mambo ya kishosti, wewe mtoto wa kiume bwana, kaza. Kaza mwanaume.
Kaza.
Au sio?
Acha mambo ya kijinga wewe. Wewe vipi? Unashindwa kujiongeza? Nitakutia notes uame hapa. Acha ujinga.
Basi buruda.
Kama mume mwenyewe hali yenyewe ndio hiyo. Smart, kumbe anachukua hela za kibubu. Pole.
Poleni jamani.
Wewe Kitululu. Kitululu.
Wewe.
Hivi ni mambo gani umenifanyia mimi? Mambo gani umenifanyia mimi? Mimi natoka huko nakuja kufuata dawa kwako. Nakuuliza una dawa ya mtu akiiba hela asionekane. Alafu unanichukua unanichanja chanja mashale kwenye makalio alafu naenda kuumbuka kule mimi.
Si umetaka dawa mwenyewe?
Eh?
Eh.
Ulikuwa unahitaji kitu gani kwangu? Kama huna dawa ungesema mimi sina dawa. Mpumbavu mmoja wewe. Kwa hiyo sasa paka shemeji yangu naye kajua mimi ni mwizi. Kwa hiyo roho yako sasa imelizika. Eh? Roho yako sasa imelizika, si ndio Kitululu?
Shida yako nini?
Unasema?
Shida yako nini?
Wewe kwa hiyo umefurahishwa na mimi kitu ulichonifanyia eh? Kitululu nilikuona wa maana. Niliona bonge la jitu. Swaiba. Swaiba unaniangusha mimi Swaiba.
Wewe umetaka dawa mwenyewe, umeharibu masharti.
Dawa gani umenipa mimi upumbavu? Umenipa dawa gani ile? Eti nimekupa dawa nimeruka masharti. Nimekiuka masharti upumbavu ujinga.
Shida yako nini?
Unaniambia mimi shida yangu nini?
Paka la Muhimbili pa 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 pa. Paka la Muhimbili sema pa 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 pa. Paka la Muhimbili muone pa.